Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Okay, sawa. Watanzania wanapenda kufahamu labda pengine safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Mbeya, kilichokufanya hasa uweze kufika hapa ni nini, na ni muda mrefu na imani pia Mbeya. Najua washabiki wa Ikupa wanatamani kufahamu kitu gani ambacho pia kimekufanya uweze kufika hapa Mbeya.
Ya kilichonifanya niweze kufika hapa Mbeya ni tukio zima la tamasha ya kwaya ya Rwanda Moravian, vijana kwaya ya Rwanda Moravian wana tamasha yao ambayo inaanza leo mpaka Jumapili, lakini lengo kubwa la kufika hapa ni kutaka kuchangia. Ya.
Okay. Sawa, ni mgeni mwalikwa ama?
Mimi ni mgeni rasmi ambaye nimealikwa katika hilo changizo la kutaka kununua uwanja kwa ajili ya matumizi ya kanisa, lakini na gari kwa ajili ya matumizi pia ya kanisa. Yeah.
Okay, sawa. Tutarajie labda pengine tukio litafanyika lini na muda utaanza saa ngapi kwa ambao wanatamani pia kufuatilia tukio zima?
Okay, tukio linatarajiwa, hitimisho kabisa la tukio linatarajiwa kufanyika siku ya Jumapili pale Rwanda Moravian, ambapo kutakuwa na ibada itakayoanza asubuhi, lakini mchana kutakuwa na hilo tamasha kubwa ambalo linajumuisha muunganiko wa kwaya 5 na kwaya zingine mbalimbali ambazo sijajua tathmini yake zilizoalikwa, lakini wote ni kwa ajili ya kushiriki hilo tamasha ambalo lengo lake kubwa ni kuchangia. Na mimi kama mkurugenzi wa Ikupa Financial Services Limited nimealikwa kama mgeni rasmi, lakini ukiangalia kwa ujumla kampuni yangu inadili zaidi na jamii, ambapo inatoa mikopo kwa jamii, yani watu wengi ambao wameshindwa hata kukopesheka, basi kampuni yangu inawasaidia. Hivyo basi ishu nzima ya kuchangia kanisa ukianza kuangalia ni the same na kazi yangu jinsi ninavyoifanya, ni ishu nzima ya kama kutoa msaada au kurudisha kwa jamii kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Sawa, tunafahamu pia Dar es Salaam ni sehemu ambayo makao makuu ya Ikupa ndipo yalipo, na labda pengine watu wanaweza kujiuliza mara mbili mbili, kwa nini iwe Mbeya, labda pengine isiwe Dar es Salaam ama sehemu nyingine na iwe Mbeya zaidi?
Yeah. Mimi nimekuwa nikichangia karibu makanisa mengi Tanzania nzima. Ikumbukwe kama chombo cha habari, unakumbuka hata kuna kipindi kulitokea maafa Hanang, niliweza kwenda kutoa msaada, lakini ikatokea ni Kilombero Tuliani, niliweza pia kwenda kutoa msaada, na ni makanisa mengi sana nimekuwa nikiweza kuchangia kwa lengo la kurudisha kwa jamii, kwa sababu kazi ya kampuni yangu kwa ujumla wake ni kusaidia jamii. Kwa hiyo ukianza kuangalia hata kanisa, yani ipo ni kama swala la kutoa sadaka. Unavomkopesha mtu ambaye hana mtaji, hajaweza kukopesheka sehemu yoyote, lakini kampuni yangu imeweza kumsaidia, ni sawa tu na unavotoa sadaka kanisani. Hivyo ni vitu ambavyo mimi vinaenda pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine kwa mtu ambaye anaweza kamuona Ikupa amesafiri Dar es Salaam mpaka hapa Mbeya kwa ajili ya kusaidia katika hili ambalo pia ameweza kulifanya hapa Mbeya. Unamtoa hofu kwa mtu ambaye watu wanaweza bana tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu ujao, labda pengine Ikupa anatafuta nafasi ya kutaka kupata jimbo hapa Mbeya. Unamtoa hofu namna gani kwa mtu ambaye anakutizama sasa?
Mimi naomba tu nitoe, yani niseme niwatoe hofu watu. Mimi sipo hivyo, sipo kwa hivyo. Mimi ninachangia tu, na mimi nimekuja tu kuchangia huduma za kanisani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.